Malezi inategemea na mtu malezi yake. Ushaona, mtu anaweza akawa tajiri na watoto akawa na tabia za ajabu, anaweza akawa masikini wakawa na tabia nzuri au mbaya. Kwa hiyo hamna tajiri wala masikini, wote malezi yanafanana. Huwezi kusema mtoto wa tajiri atakuwa malezi mazuri au masikini, hapana.
The Bantu, the Bantu,
Anthony Nicholas Aule, kuhusu mada kwamba ni familia gani yenye malezi mazuri, nafikiri familia duni ndio yenye malezi mazuri, kwa sababu mtoto anapokwenda shule anahangaika, alafu muona mzazi wake anauza vitumbua kama hivi, anajua da, kweli mama anangoja nijitahidi. Lakini mtoto wa kipato cha juu, kwa sababu hana wasiwasi, yeye sana anakwenda anaweza kaa bodi akapewa 50,000, laki kwa ajili ya kutumia, hawezi kuwa na maadili mengine tu. Lakini mtoto maskini najua kabisa ana nia na ana moyo wa kusoma. Kwa hiyo naamini kwamba mtoto kimaskini ndio mwenye maadili bora kuliko mtoto tajiri.
The Bantu, the Bantu,
Jina naitwa Idi Yusufu. Kwa kauli ya kusema kwamba familia duni ina malezi bora kwa watoto kuliko familia yenye pesa ni uongo. Ni uongo kwa sababu ukianza kuangalia kwa watu wenye pesa, hata watoto mazingira wanayolelewa kuhusiana na swala la elimu, wanapata elimu bora tofauti na familia yenye uwezo wa chini. Unakuta mtoto anasomeshwa sio kama mzazi anapenda kumsomesha katika mazingira anayomsomesha. Unakuta anamsomesha kwa sababu tu hana kipato kizuri. Huwezi ukazungumzia ni sehemu ya malezi bora. Kweli anamlea, anamsomesha shule ambayo sio, lakini sio kama amependa. Hayo malezi ni kwa sababu ya uwezo, lakini ila mimi naamini kwa upande wa watu wenye pesa, hata watoto wao wanawalea katika malezi bora zaidi kuliko wazazi ambao kipato chao kiko chini.
The Bantu, the Bantu,
Mimi kwa upande wangu, kwa ishu ya familia duni na familia zenye pesa katika mazingira ya malezi, naweza nikawa na mtazamo ya kwamba kwa malezi ya kijamii, familia duni wanalea watoto kwa mazingira mazuri kuliko watu wenye fedha, kutokana watoto wa maisha ya kawaida wanaishi na jamii kwa muda mwingi kuliko watu wenye pesa, kutokana na mazingira ya elimu, muda mwingi wanakuwa wako mashuleni. Kwa hiyo kwa mazingira ya kijamii huku inakuwa ni ngumu kuchanganyikana nako, pia ni shida kwa sababu ya hali yao ya maisha yao na jinsi wanavyoishi, ni ngumu kuwatofautisha. Ni kitu kipo hicho, lakini kwenye malezi mimi kwa upande wangu naona wa maskini maisha ya kawaida wanapata malezi bora ya kijamii kuliko wenye fedha.
The Bantu, the Bantu,
Bwana, mimi kwa mtazamo wangu, kusema ukweli, familia yenye maisha duni kweli maisha yetu huwa ni magumu sana, lakini kutokana kuwa tofauti na kuja padogo tu, sisi watoto wa maisha duni tunaokulia maisha duni au watoto wetu tunaokuliza maisha duni, unaweza kukuta katika hata masuala ya tabia kuna utofauti kidogo, umeona? Hata haso kidogo zinakuwa zina utofauti kidogo, tofauti na wale watoto wa kishua na wale maisha ya kishua kidogo, hata mzazi anaondoka mazingira ya utata, baadaye inakuja kumpa shida kwenye kuishi. Lakini mtoto wa kimaskini anajua mimi simeishi kimaskini, acha nipite hivi nipite hivi nipambane, maisha yaende. Ushaelewa bana? Ukikaa ukiangalia watoto walio maisha ya kishua ni mayai sana, tofauti na sisi wa maisha duni, tunajua kabisa kwamba nikipambana hivi nafanikiwa au vipi bana. Lakini wale waliozoea kwamba baba alete mama alete, wanapataga shida sana kufuatilia maisha hayo, sababu unakuta akili yake imedumaa, kila kitu sasa anategemea mzazi, mzazi amletee kala kalala kasoma boarding. Lakini sisi tunapambana mzee, bila kutegemea nini wala nini, hatuangalii tagi. Sababu nikikaa nikikumbuka maisha niliyoishi yananipa ile mukali wa kufanya kazi, nipambane maisha yaende.
The Bantu, the Bantu,
Familia ya kimaskini wanalea vizuri kuliko hata familia za kitajiri. Ndiyo, wanalea vizuri kwa sababu unaweza kukuta familia ya kimatajiri yani ina maadili mabovu, mabovu sana.
The Bantu, the Bantu, The Bantu, the Bantu.